Mara mingi katika maisha Mungu anaweza kukutendea miujiza ambayo ukisimama mbele za watu, ukianza kuambia pale umetoka, watakuambia wewe ni muongo, kwa sababu jinsi wanavyokuona wanaona Mungu amekutengeneza.
Many times in life, God will do you a miracle. When you stand before people, when you begin telling them where you come from, they tell you are a liar. Because the way they look at you is not the way that you are.
Ulitoka kwa shida, ulipita kwenye maji, lakini haujaroana.
You are from a problem, you went through water, but you are not wet.
Ulipita kwenye matope, lakini matope hayako juu yako, kwa sababu ya muujiza wa Mungu juu ya maisha yako.
You went through mud, but mud is not upon you because of the miracle of God upon your life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna wakati hata unaweza simama mbele za watu ukamwambia mtu kwa nini anakataa, anaona haufanani.
There are times you can stand before people, they will refuse. Why are they refusing? Because you don't look like.
Kwa sababu gani haufanani?
Why are you not looking like?
Kwa sababu Mungu alipasua maji, kwa sababu Mungu alikausha yale matope akakupatia kupita.
Because the Lord made a way because the Lord, He dried those all those mud and He gave you away. When they look at you, they don't see you, but they see the glory of God.
Wanapokutazama hawakuoni wewe, wanauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawavusha, anawavusha Yordani, anakausha matope, wanapita kwenye yale matope, wanapita juu, wakajipata wako sawa.
Therefore God, He makes them cross over. They cross over, over Jordan. And then He dries the mud. They go through it as a dry land. They go through it and they find themselves, they are okay.